Jina langu naitwa Paulina Patrick Ibrahimu, ni mwana wa nguvu ya madhabahu ya nguvu ya utimilifu. Ni mwana wa nabii. Ninapenda nikukaribishe. Leo tumetembelewa na mgeni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Rose Magambo kutoka Dar es Salaam. Kwa kweli tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu anaachilia vitu kutoka mbali kama tulivyo watoto wa kimataifa, basi Mungu anaachilia vitu vingi kuweza kufika katika madhabahu ya nguvu ya utimilifu na kuja kujifunza. Leo tuko na dada Rose ambaye ameweza kufika mahali hapa, amejionea mambo mbalimbali, ameona nguvu za Mungu zikitembea, amejionea kila kitu mahali hapa. Kwa kweli amejifunza mengi. Bila mimi kuongea mengi, ningependa nikukaribishe mtazamaji wangu ili uweze kumsikiliza dada Rose, ni kitu gani amependezewa, ni kitu gani amejifunza, ni kitu gani amepokea. Kwa kweli ninaamini kupitia dada Rose utajifunza mengi mengi sana. Karibu sana uweze kumsikiliza dada Rose.
Naitwa Rose Magambo.
Ndiyo.
Nimetokea Dar es Salaam
Ndiyo.
na hapa ni Arusha. Nimefurahia kuja Arusha kihuduma.
Amina. Ndiyo.
Namshukuru Mungu. Amen. Nilianzia kwaya darasa la 4 nikaimba kwaya miaka 10.
Amen.
Ya, kwa kipindi hicho nilikuwa mwanafunzi.
Ndiyo.
Nilikuwa na mimi nafundishwa.
Ndiyo.
Nilikuwa sijui kuimba, lakini nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa na hiyo shauku ya kuimba. Nilijua kabisa hicho kitu kiko ndani yangu.
Hebu imba. Heri ni jina.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Una wimbo?
Ndio.
Imba.
Tafuta kujua kipawa ulicho nacho, kitumie ili ufanikiwe. Tafuta kujua kipawa ulicho nacho, kitumie ili ufanikiwe. Tafuta kujua kipawa ulicho nacho, kitumie ili ufanikiwe. Kipawa ni kitu cha thamani sana machoni.
Hebu unaweza ukanieleza historia yako kwa kifupi nipate kujua historia yako mpaka hapo ukampenda kumpokea Yesu Kristo na mpaka hapo neema na nuru ya Kristo iko pamoja na wewe. Karibu.
Amen. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Rose Magambo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen. Ndiyo. Amen.
Amen. Kama ulivyosema unatamani kujua nilipopita, historia yangu mpaka nilipofikia hapa.
Historia yako. Ndiyo.
Kwa habari ya maisha yangu ya uimbaji, nilianza tangu nikiwa mdogo sana, tangu niko kwa darasa la 4.
Yes. Amen.
Nikaimba kwaya, nilianza kuimbia kwaya, tena kwaya wakubwa.
Ndiyo.
Nilikuwa mtoto ambaye ninasimama mbele.
Ndiyo.
Kama ulivyoona watoto katika kanisa hii, nimeona wanasimama mbele kwenye kwaya.
Amen. Amen.
Nikakumbuka mengi, nilikuwa nasimama mbele nikiwa na mdogo wangu ambaye pia naye ni mwimbaji.
Amen.
Amen. Nilianzia kwaya darasa la 4 nikaimba kwaya miaka 10.
Amen.
Ya, kwa kipindi hicho nilikuwa mwanafunzi.
Ndiyo.
Nilikuwa na mimi nafundishwa.
Ndiyo.
Nilikuwa sijui kuimba, lakini nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa na hiyo shauku ya kuimba. Nilijua kabisa hicho kitu kiko ndani yangu kwa sababu ukiona mtoto mdogo anajiunga kwenye kwaya wakubwa, ujue huyo mtoto ana hicho kitu cha uimbaji ndani yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasukumwa sana, nilikuwa napenda sana kuimba.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ananiandaa kwenye kwaya kwa kipindi chochote cha miaka 10.
Yeah.
Ya, nimeimba kwaya miaka 10. Namshukuru Mungu. Nilivyomaliza kuimba kwaya miaka 10 nikaona sasa niache.
Ndiyo.
2013 nikaanza kusikia nyimbo ndani yangu.
Yeah.
Kwa hiyo niliacha kwaya mwaka 2016.
Ndio.
Mwaka 2016 mwezi wa 5 ndio niliacha kwaya, lakini kabla ya kuacha kwaya miaka 3 nyuma, 2013 nikaanza kusikia nyimbo ndani yangu.
Ndio.
Nyimbo zinaimba ndani yangu. Unajua unapokuwa na mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu, anasema na wewe.
Ndio. Mungu anaachilia vitu vipya.
Mungu anaachilia vitu. Kwa hiyo
Mungu anazidi kufunua kile kilicho ndani yako.
kilicho ndani yangu ya. Kwa hiyo 2013 nikaanza kusikia nyimbo zangu mwenyewe, na ndio mwaka ambao nilianza kurekodi.
Ndio.
Ya, nilianza kurekodi mwaka 2013 ndio mpaka leo hii.
Amina.
Mpaka mwaka huu mara mwisho nimerekodi mwezi wa pili.
Amen.
Wimbo wangu wa mwisho wa albamu yangu ya kwanza, ndio albamu yangu ya kwanza.
Ndio.
Ya.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kwa sababu umetambua huduma iliyo ndani yako.
Amen.
Kupitia malezi uliyokuwa ukilelewa na pia ukiwa mdogo ukawa umependa, lakini ilikuwa ni sababu ya Mungu kufichua kilicho ndani yako.
Amen. Kabisa.
Kama ulivyosema kwamba umeona watoto walikuwa wakiimba katika madhabahu hii, hiyo pia ni namna katika nguvu ya huduma hii, katika nguvu ya utimilifu.
Ndio.
Ndivyo tulivyojijengea misingi ya kuweza kulea vipawa kuanzia watoto wadogo ili tuweze kuibua kile kilicho ndani ya watoto, kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahim ambapo tunafika mataifa mbalimbali na tunayo kila sababu ya kuwalea watoto ili kufichua vile vipawa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nimependa pia na wewe kwamba ulianzia ukiwa mdogo na hatimaye ukaweza kujua kwamba lile kusudi lililo ndani yako litendee kazi, na hatimaye Mungu akajifunua kwako na umeweza kufanikisha.
Kweli. Ndio.
Je, ningependa nikuulize kwamba unawaambia nini wale ambao wanaweza wakaichukulia huduma ya mtoto kutokumlea katika malezi ya kuweza kufichua kile ambacho kiko ndani yao, hasa wamama au tuchukue sio wamama tu au baba, walezi kiujumla, unakuta wanawacommand watoto wasiende makanisani, watoto wasiende Sunday school, wasijifunze kitu chochote, wanaua zile huduma za watoto. Je, ungewashauri nini ili waweze kuinua vile vipawa? Maana tunasema watoto ni taifa la kesho, si taifa la kujenga tu katika nchi au kujenga katika mwili.
Ndio.
Tunasemea katika mambo ya roho, maana katika watoto ndivyo wanatokea mitume, wanatoka manabii.
Kabisa.
Huduma tano ziko pale kwa watoto tunavyowalea.
Amen.
Unawaambia nini wazazi wanaowazuia watoto kutokuijua neema ya Mungu?
Amen. Kwa kweli kwa wazazi ambao hawapendi kuwaruhusu watoto wao kwenda kanisani, kwa kweli wanaua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao.
Ndio.
Kwa sababu kila mtoto, yani kila mtu, hakuna mwanadamu ambaye alizaliwa tu bila chochote.
Amina. Ndio. Ndio. Yeah.
Kila mtu ameitwa kwa kusudi fulani.
Yeah.
Sasa lile kusudi la mtoto linatakiwa lilelewe kuanzia udogoni, hata kama halijadhihirika.
Ndio.
Lakini hata Biblia ukisoma Mithali 22:6 inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Ya, amina.
Kwa mfano mimi, mama yangu asingekuwa ananipeleka kanisani, mama yangu asingeniruhusu kuimba, kwa kweli sijui hata kama ningekuwa mwimbaji.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu kama mama yangu angekuwa ananifungia ndani, baki, yeye anaenda kanisani mwenyewe, nisingejiunga kwaya, nisingejua mimi ni mwimbaji.
Ndio.
Lakini nilipofika kanisani nikaona watu wanaimba nikapendezwa.
Ndio.
Moyo wangu ukafurahia. Yaani nikawa nasikia changamko la moyo.
Yeah.
Nasikia, unajua ile msukumo, unasikia msukumo wa kufanya kitu.
Ndio. Ndio.
Ndivyo mimi nilivyokuwa nasikia. Baada ya kumwambia mama nataka kujiunga kwaya, akaniruhusu kwa moyo mweupe, akaniambia mwanangu tumika.
Amina. Ndio.
Akaniachia nitumike. Kwa hiyo kile kitendo cha mamangu mimi kuniruhusu kwenda kanisani tangu nikiwa mtoto ndicho kimenifanya leo hii nitambue mimi ni nani, hasa kwa habari ya mambo ya kiroho.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mambo ya kiroho yanapatikana kanisani.
Amen.
Ndani ya kanisa ndio unajijua wewe huduma yako ni nani.
Amen.
Kama mtoto ni mwinjilisti, tangu utoto atapenda kuhubiri.
Amen.
Wapo watoto hata katika mitandao huwa tunaona kwamba mtoto mdogo anahubiri, anaombea wengine, wapo. Kwa hiyo wazazi wale ambao wanawaruhusu watoto wao, wanaruhusu vile vipawa vidhihirike ndani ya watoto, vionekane kwa wazi. Kama mimi nimeanza kuimba tangu nikiwa darasa la 4, nikiwa na miaka 11.
Ndio.
Kwa hiyo kama mama yangu asingeniruhusu, leo hii nisingejua kama mimi ni mwimbaji.
Ni kweli.
Amen. Kwa hiyo nawashauri wale wazazi wawaruhusu watoto wawe wanaenda makanisani ili vile vipawa vyao vya huduma zao zidhihirike tangu wakiwa wadogo.
Ndio. Kweli kabisa. Kweli. Amina.
Amen.
Ni kweli, nafikiri wazazi wanaokutazama Waliosikiliza wakakuelewa, nafikiri sidhani kama kuna mtu ambaye ataweza kumdhoofisha mtoto wake, isipokuwa watachukua hatua kwa lile ulilolisema, kwa sababu wanavyokuona wewe kuna kitu wamejifunza.
Kweli.
Wataweza kuachilia watoto wao na kuweza kufika makanisani ili waweze kujifunza, baadaye vipawa vyao viibuke, waweze kujenga mwili wa Kristo.
Amen.
Nimefurahi sana kwa sababu umeanza kuimba ukiwa mdogo mpaka hatimaye sasa hivi umefikia hivi, na wewe ni mwimbaji. Hatuwezi kutumia maneno tu kuongea. Ninajua wewe ni mwimbaji na Mungu ameweka vitu vingi tu ndani. Isitoshe wewe unaweza ukawa watu wakajua ni mwimbaji, lakini mimi naweza nikasema kipo kitu kikubwa ndani yako. Wewe ni zaidi ya mwimbaji. Wewe unaweza kawa ni mwinjilisti kabisa.
Amina.
Kwa vile tumezungumzia swala la uimbaji, hapo ulipo ninajua kuna vitu unaweza ukaniimbia ka chorus kamoja tu, hata kabeti kamoja tu, ili tutoe ule udhihirisho. Karibu.
Amen. Naomba niimbe wimbo ambao upo kwenye albamu yangu.
Amina.
Amen.
Amen.
Upendo wa Yesu kwangu ni wa ajabu sana. Upendo wa Yesu kwangu ni wa ajabu. Nasema asante kwa pendo lako Bwana Yesu. Nasema asante kwa pendo lako Bwana Yesu. Hakuna mwingine mwenye upendo kama wako. Hakuna mwingine mwenye upendo kama wako.
Amen. Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji ulioko ukiangalia kipindi hichi ambacho cha mahojiano na dada Rozi, nipende kukushukuru sana. Najua umejifunza mengi kupitia Rozi. Najua umejifunza mengi kwa sababu ameongea kila kitu kwa kweli. Nipende kukushukuru sana mtazamaji, ulikuwa nami mtangazaji wa The Power of Perfection. Jina langu ninaitwa Paulina Patrick Ibrahimu, ni mwana wa uzao wa Ibrahimu, ni mtumishi katika madhabahu ya nguvu ya utimilifu, niliyezaliwa kweli kweli katika uzao wa Ibrahimu. Kwa kweli ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia hayo uliyojifunza. Ninaamini kuna namna umejifunza, kuna namna umepokea, si kupokea tu. Ninakukaribisha siku moja uweze kufika katika kanisa letu ambalo linaitwa The Power of Perfection International Ministry. Uweze kufika mahali hapa ujifunze zaidi na zaidi. Usipende kutazama tu. Karibu, kuna nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa. Utakutana na nabii wa Mungu, kuna vitu ataachilia ndani yako kwa neema Mungu aliyoweka ndani yake. Kwa kweli utafika mbali. Karibu sana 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 katika kanisa letu, kama nilivyokuambia linaitwa The Power of Perfection Ministry International. Sisi ni watoto wa kimataifa katika uzao wa Ibrahim. Tunakukaribisha sana. Karibu sana, karibu sana. Njoo uchote baraka. Dada Rozi amechota baraka. Dada Rozi umechota baraka. Ninaamini wanaokutazama na wao watafika waweze kuchota baraka. Ninawapenda sana. Karibuni sana. Amen.
Maisha yangu.